Jiandae Lea Komanya.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya TAMISEMI, lakini pia kuwapongeza mawaziri wote pamoja na serikali nzima kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba wanalitoa taifa letu kwenye uchumi wa chini na kulipeleka kwenye uchumi wa kati ifikapo 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa spidi ambayo inaonekana sina mashaka kabisa 2025 kama tutakuwepo basi tutakuwa wote tunaona tumefika kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo sasa naomba nichangie mchango wangu kwenye upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA kama walivyosema wenzangu inapewa 30%. Lakini TARURA ina kilomita 130,000 na TANROADS wana kilomita 30,000. Sasa TARURA wanakuwa hawawezi kufanya kazi zao vizuri kwa sababu ya bajeti ni ndogo sana. Na kwa sababu sheria hizi zilivyokuwa zinatungwa zamani ilikuwa bado hawajaunganisha zile barabara mkoa kwa mkoa. Lakini kwa sasa hivi watu wa TANROADS wameshaunganisha barabara zao mkoa kwa mkoa na zingine wameshaunganisha wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba ni shauri serikali au ni shauri waweze kubadilisha sheria ili watu wa TARURA waweze kuongezewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna tatizo kubwa sana hasa sisi wabunge tunapoenda kufanya mikutano yetu. Tunaenda kufanya mikutano yetu, tunaahidi wananchi kwamba hapa sehemu hii itajengwa barabara, na ndivyo tunavyokuwa tumeambiwa na watu wa halmashauri, lakini pia na watu wa TARURA wanakuwa wamepanga bajeti yao. Lakini ukiangalia sana unakuta kwamba TARURA wana matatizo ya bajeti. Dar es Salaam kuna matatizo makubwa ya barabara. Ukiangalia barabara za jimbo la Segerea, tuna barabara moja ambayo ni iko kata ya Kimanga. Sasa hivi hiyo barabara inajengwa kwa miaka 4, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tatizo kubwa ni bajeti. TARURA haina pesa ya kumalizia ile barabara iweze kumalizika. Lakini pia tuna barabara nyingi, mfano kama jimbo la Ukonga, barabara ziko kwenye hali mbaya. Barabara ya Pugu, barabara ya Majoe, barabara ya Kitunda Banana, zote hizo barabara zinasubiri TARURA. Lakini TARURA hawana bajeti. Wamepanga mwaka huu kwamba hizo barabara zitajengwa. Walipanga mwaka jana hizo barabara zitajengwa, lakini haziwezi kujengwa kwa sababu bajeti hakuna. Sasa mimi nilikuwa nataka niwashauri wabunge wenzangu au nishauri serikali kwamba hii sheria ibadilishwe, TARURA waongezewe fedha ili waweze kupanga kuendana na mipango yao wanaoipanga. Lakini kama tutaendelea hapa kwamba TARURA watakuwa wanapewa 30%, haiwezekani. Itakuwa mipango yetu ya kusema kwamba tunajenga barabara fulani, barabara hazitajengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana. Ukiangalia kata ya Kipawa pale tuna Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3. Tunategemea kufungua airport ya kisasa Terminal 3, lakini opposite na hiyo airport barabara ni mbovu sana. Sasa tunasema kwamba tunakaribisha wawekezaji. Wawekezaji wanapokuja hapa inatakiwa pia miundombinu iwe mizuri. Sasa mwekezaji anatoka tu airport anakutana na barabara mbovu. Kwa kweli hiyo inamkatisha tamaa. Niwaombe sana tuangalie hili swala la kuongeza fedha kwenye mfuko wa TARURA. Kingine nilichokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na ushirikiano wa hizi taasisi. Mfano TARURA, DAWASA, Wizara ya Maji pamoja na TANESCO. Unakuta barabara imetengenezwa, TARURA wametengeneza barabara. Baada ya miezi miwili DAWASA wanakuja wanachimba yale mashimo, wanapitisha miundombinu yao. Mashimo yale, mwenyekiti, yanakaa miezi hata 6 hayajawahi kuzibwa. Sasa huu pia ni upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu baada ya kuchimba wanakuja wanaziba, wanatengeneza vitu mara mbili. Mimi nilikuwa ninaomba kama inawezekana, kuna mradi ambao unafanyika sehemu fulani, hawa watu taasisi hizi za serikali ziweze kuwasiliana ili wakae waone kwamba hapa tunapitisha mradi fulani, sasa waweze kuweka miundombinu yao kwa pamoja. Sio TANESCO barabara imejengwa, TANESCO wamekuja, DAWASA wamekuja, TANESCO wanakuja, oh, hapa tunapitisha nini Nguzo, kwa hiyo inabidi tubomoe barabara. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti hilo jambo lifanyiwe kazi. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na swala la elimu. Tumekuwa tuna tatizo kubwa sana watoto wetu wanapoanza shule darasa la kwanza. Sasa kama sasa hivi mwaka jana wamemaliza wanafunzi 22,285. Mwaka huu wameingia wanafunzi 44,656. Tunajua hawa wanafunzi wameingia na sasa hivi serikali imeleta utaratibu kwamba wanafunzi wote wanakuwa kwenye system. Sasa serikali inashindwa kujuaje kwamba 2020 mwezi wa kwanza wataingia watoto fulani, ili sasa tusije tukaanza yale mambo ya zimamoto. Na hii kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Dar es Salaam, mkuu wangu wa wilaya Sophia Mjema, mkurugenzi wangu, lakini pia na mkuu wa mkoa. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha madarasa ya zimamoto yanajengwa. Sasa kwa sababu tusiwe tunafanya kazi kwa zimamoto, tuna hesabu sasa hivi za watoto ambao wameanza shule ya awali, lakini pia tuna hesabu ya watoto ambao wanaanza darasa la kwanza. Tunajua kwamba baada ya muda gani watoto watamaliza shule. Sasa kuepukana na haya matatizo ya kufanya kazi kwa zimamoto, tuiombe sana TAMISEMI iweze kuandaa miundombinu. Na tukisema miundombinu hatusemi tu miundombinu ya madarasa. Tunahitaji tupate miundombinu ya vyoo. Kama sasa hivi kuna watoto wengi wanakuwa kwenye shule moja, tunahitaji tupate miundombinu ya vyoo, lakini tupate miundombinu mingine ambayo itawawezesha wale watoto waweze kusoma vizuri. Jambo lingine nitaka niongelee kuhusiana na zahanati au vituo vya afya. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa kuleta milioni 500 kwenye kituo chetu cha Plan International. Lakini nitaka tu nikwambie Mheshimiwa, jimbo la Segerea lina wakazi 1,016,000. 1,016,000. Tuna kituo kimoja tu, kituo cha afya. Sasa kituo cha afya, kwa kuwa na kituo kimoja tu cha afya kwa jimbo zima kama lile na lenye wakazi kama wale, bado tuna changamoto kubwa. Tulikuwa tunaomba tupate kituo kingine, na tuna maeneo makubwa. Mfano kama zahanati ya Segerea ina eneo kubwa sana la kujenga kituo cha afya. Lakini pia ukienda Kinyerezi pia kuna zahanati pia ina eneo kubwa la kujenga kituo cha afya, na Tabata. Tungeomba tupate hivi vituo vya afya ambavyo ni vinne ambavyo vinaweza vikatusaidia katika jimbo la Segerea, kwa sababu mambo mengine yote yanaweza yakaishia kwetu kwenye jimbo la Segerea kabla hatujaenda Amana.
Ya pili. Asante.